Makofi mengi. Asante sana. Naomba uendelee kusimama tu. Mwalimu karibu sasa, uombe alafu uweze kuendelea na ratiba. Niwashukuru sana Praise, asanteni sana, Bwana wabariki. Na mgeni wetu tuliyemtegemea ameshafika sasa, tutakuwa naye siku ya leo. Na semina yetu tangu tarehe 5 tulishaanza kwenye ibada yetu na tunaendelea pia na mwendelezo wa semina yetu. Kwa hiyo tuendelee pia kumwombea mtumishi wa Mungu, Mungu aendelee kumpa nguvu, na tuendelee pia kuombea semina yetu. Bwana aipe kibali kwa ajili ya utukufu wake. Tuende mbele za Mungu, tumshukuru Mungu wetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba wa rehema, Bwana wetu, tunakuja mbele zako sasa e Bwana. Nakusihi Roho Mtakatifu uliye mwema na mwaminifu, kajifunue katikati yetu e Yesu Kristo Mwana Mungu aliye hai. Neno lako Bwana likawe taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu. Mtumishi wako ambaye atasimama mahali hapa kuendelea na semina yetu jioni na asubuhi alikuwa kwenye ibada, na hata sasa Baba anaendelea na semina yetu ya neno lako. Mungu ukamjalie kwa mpe uwezo na nguvu na mamlaka yatokayo katika moyoni mwako e Bwana Yesu. Asante Roho Mtakatifu uliye ngao yetu, uliye uzima wetu. Nasi tuko tayari kupokea neno lako, tuko tayari kusikiliza ujumbe wa jioni ya leo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Bariki mtumishi wako ambaye Bwana Yesu utakuwa pamoja naye, na malaika wako Bwana atakuwa pamoja naye. Hakika wewe ni Bwana, hakuna Mungu mwingine isipokuwa ni wewe tu Bwana Yesu. Nakushukuru hata kwa waimbaji wetu praise team pamoja na kwaya zetu e Bwana Yesu waliokuimbia katika roho na kweli. Ukatubarikie, ukatuonekanie. Asante Roho Mtakatifu. Seno yetu hii tunapoendelea siku ya leo, Baba tunajikabidhi mikononi mwako. Barikiwe na wewe, iongozwe na wewe, ilindwe na wewe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Napokwenda kuanza Yesu Kristo siku ya leo, tunahitaji Yesu tuanze na wewe na tuweze kumaliza pamoja nawe. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi sana. Asanteni sana. Sasa karibishe mtumishi wa Mungu, karibu sana. Mahali hapa ni kwako sasa. Mungu awe pamoja nawe. Karibu kwa ujumbe wa jioni ya leo. Bwana aendelee kutia nguvu kwa ajili ya utukufu wake. Amina.
Wewe uketie juu ya yote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Imba wewe,
Uketie Bwana ya vyote, sifa hizi zifike kitini
Sadaka ya Zaburi ya Daudi. Manukato. Jesus. Jesus. Ibada hii ikawe sadaka kwako. Ibada hii ikawe dhabihu. Ibada hii ikawe sadaka kwako. Ibada hii ikawe dhabihu kwako. Iwe manukato. Iwe manukato. Haleluya. Kato. Mopoko. Sodoro. Manukato. Manukato. Unaweza kuadhimisha Bwana, kuadhimisha Bwana, kuadhimisha Bwana, kuadhimisha Bwana. Mwambie Mungu uwepo wangu uwe ni manukato kwako. Mwambie Mungu semina hii iwe ni manukato kwako. Mwambie Mungu ibada hii iwe ni manukato kwako. Ushuke tukuabudu, ujifunue tukuabudu, tukutane nawe, tukae nawe, tuhudumiwe nawe, tukusifu wewe. Ibada hii iwe ni manukato, iwe ni manukato, iwe ni manukato. Oh! Hey! Hey! Umeweka wimbo kinywani mwangu ili nizimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu na kuabudu na kuabudu. Turudia tena, umeweka wimbo, umeweka wimbo kinywani mwangu ili nizimbe sifa zako. Umeniumba Bwana, umeniumba ili nikuabudu, ili nikuabudu, na kuabudu, na kuabudu, na kuabudu wewe ya yote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo ukawe manukato. Wewe niko, wewe niko ambaye niko milele iliyopita na milele ijayo, sioni cha kunishibisha moyo wangu badala yako kuabudu takatifu. One more time.
Mwisho, muadhimishe tena Bwana, muadhimishe kwa mikono yako. Mwambie Bwana, sijaja kupoteza muda. Uwepo wangu uwe manukato kwako, ibada hii iwe manukato kwako, nawe ujifunue katikati yangu, uyahudumie maisha yangu na familia yangu. Uanze na mimi Januari Bwana, ufike na mimi Desemba Bwana, usinipite katikati ya ibada hii. Ninapokuabudu jifunue Bwana. Nina shauku ya kukuona, nina kiu ya kukuona, ni tamanio langu kukutana nawe, wewe ambaye ni mwamba wangu, sawa sawa na Zaburi ya 18. Ewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana. Wewe ni jabali langu, wewe ni mwamba wangu, wewe ni ngome yangu, wewe ni kimbilio langu. Zaidi yako hakuna kama wewe, kabla yako hakuwepo kama wewe, baada yako hata kuwepo kama wewe, hakuna mwingine kama wewe. Nimekuja kukufanyia ibada, nimekuja kukuabudu Bwana. Pokea maabudu haya, pokea ibada hii, pokea sifa hizi. E Bwana, na ukajifunue katikati ya ibada hii. Sema na mioyo yetu Bwana, sema na nafsi zetu Bwana, pakawe ni manukato yako katika jina la Yesu. Tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Tuko tayari kula na kunywa mezani pako kile chakula ambacho umetuandalia kitakachotusaidia kuwashinda watesi wetu. Kiachilie kwa roho ya wepesi kabisa. Upako wa kufundisha uwe juu yangu, upako wa kufundishika uwe juu ya kanisa lako. Roho Mtakatifu, fungua masikio yetu, tupe neema ya kusikia, tena fungua na fahamu zetu, tupe neema ya kuelewa na maandiko e Bwana, na ukatusaidie kuyaishi, yakageuze maisha yetu, yakatupe neema ya kukujua na kuvuka mahali tunapohitaji msaada wako. Sante kwamba utatuhudumia kwa ajili ya uzuri wa utukufu wa kwako. Ninakubariki kwa ajili ya watenda kazi, watumishi, praise and worship team, kwaya zetu ambao tunatumika pamoja, baba yetu wachungaji pamoja na wainjilisti na kila kiongozi kwenye nafasi yake. Ni wiki ya pili Bwana ambayo umetupa kuwa na mwendelezo, nami ninaiweka wakfu katika damu ya mwana kondoo. Sante kwa watumishi walioanza pamoja nasi. Rehema zako ziwe juu yetu tulipopunguka, ili neema ikatuchukue tena kwa upya. Ruhusu ikawe wiki ya tofauti, ruhusu tukakutane na nguvu zako, ruhusu tukahudumiwe kwa jinsi ya tofauti. Sante kwamba hatutapungukiwa na utukufu wako na nguvu zako na neema yako, na yanatendeka haya ili utukuzwe wewe Bwana. Unapotuhudumia mahali hapa, wakumbuke na wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao mahali popote pale, katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen. Naweza nisaidia mpigia Yesu makofi ya mwisho ya nguvu sana, ya nguvu sana, ya nguvu sana. Watu wa praise, Mungu awabariki. Ya nguvu sana. Unaweza gonga na jirani yako, mwambie karibu kwenye semina hapo. Kama ni rafiki yako mpendwa, unaweza hata ukamuao, ukamtamkia neno zuri, mwambie hii ni wiki ya baraka, mwambie huu ni mwezi wa baraka. Ungeweza nenda kwa watu wawili watatu, ukawapa high five, ukawakumbatia lile busu takatifu. Na baba mchungaji yuko hapa na mama mchungaji yuko kule, unaweza wasalimia hawa watu. Lazima iwe wiki ya tofauti sana. Salimia jirani yako kwa busu takatifu, kwa kumbato zuri, salimie kwa high five, mwambie karibu, hata kama ni mgeni, mwambie feel at home. Mungu yuko hapa, upo nyumbani mwa Bwana. Hapa ni nyumbani kwetu wote, si tu kule kwako. Hapa ni mahali pa uwepo wa Bwana. Salimie kwa furaha, ajisikie yuko mahali pazuri kabisa. Haleluya, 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 amen. Basi unaweza kuketi mahali pako. Haleluya. Mungu awabariki waimbaji wote ambao umeimba kwenye zamu zenu, kwaya zetu nzuri, Mungu awabariki. Tunawapenda. Praise and worship team, Mungu aendelee kuwafanya manukato. Tunakushukuru baba mchungaji theolojia na viongozi wa kanisa kwa kuendelea kutulea na kutuongoza pia. Tuna wiki nzuri tena watu wa Bwana, nikukaribishe tena uweponi mwa Bwana. Tutakuwa na somo ambalo nilianza nalo asubuhi katika kipindi hiki cha jioni, na asubuhi tutakuwa na somo jingine katika masifu yale ya asubuhi. Kukaribisha na wewe mwenzetu unayetufuatilia mtandaoni kwa kupitia YouTube channel ama ya kanisa au ya huduma ya Gomboro Chuo, mahali popote pale ulipo, tuna uhakika nguvu za Mungu zilizoko hapa zitakuhudumia tu pia mahali popote pale ulipo. Somo tulilonalo lina kichwa kinachosema ushindi dhidi ya vita ya maneno.
Kama una daftari hakikisha uandike, kwa sababu ninafundisha, sihubiri tu, nafundisha. Kwa hiyo itakusaidia kile ninachokufundisha na kitajenga jambo jipya ndani ya moyo wako. Nitafundisha mambo ambayo wakati mwingine ulikuwa huyaelewi au ulikuwa huyafanyii kazi kwa namna yalivyopita kwako. Kwa hiyo ninakusisitiza, kama unaweza kuandika hakikisha unaandika, na sitafurahi ukiandika tu, ila yale unayoyaandika uyaweke kwenye matendo, yageuze uchumi wako, yageuze hali yako ya kiroho na yageuze maisha yako. Na kuna faida ya kuwa na notes nyingi zisizokuwa na msaada kwenye maisha yako ya kila siku. Hakikisha unaandika, na sio lazima uandike kila kitu unachokisema. Unaweza ukaandika kila kitu unachokielewa, kwa sababu kinywa changu ni kimoja, lakini Roho Mtakatifu anazungumza na mamia ya watu. Kila mtu atapokea cha kwake. Kuandika kile ambacho unasikia mbingu zinakusemesha hapa. Ushindi dhidi ya vita ya nafasi. Kipengele kidogo tutakachotembea nacho kinasema maneno. Unaweza ukaandika ndani ya mabano kwa herufi ndogo au vile unaweza. Maneno kama silaha. Maneno kama silaha inayotumiwa na adui kupunguza mwendo au umbali wa hatima ya mtu. Maneno kama silaha inayotumiwa na adui kupunguza mwendo au umbali wa hatima ya mtu. Maneno kama silaha inayotumiwa na adui kupunguza mwendo au umbali wa hatima ya mtu. Hatuwezi kuandika kila kitu, lakini kinyume chake na kibibilia unaweza ukaona pia maneno ni silaha ambayo Mungu anaitumia kwa ajili ya kuhakikisha mwendo wa mtu unakuwa vile Mungu ametaka na mtu anafika kwenye ule umbali. Kama neno la laana linaweza likakuvuruga, basi neno la baraka linaweza likakujenga. Haleluya. Kama neno la kukutia moyo linaweza likakukimbiza, basi neno la kukukatisha tamaa linaweza lika slow down speed yako, si ndio watu wa Bwana? Kwa hiyo nafikiri kuna wepesi ambao wametuwekea watumishi pale. Maneno kama silaha inayotumiwa na adui kupunguza mwendo au umbali wa hatima ya mtu. Fungua pamoja na mimi kile kitabu cha Ayubu sura ile ya 5 na mstari ule wa 19 hadi ule wa 21. Kitabu kile cha Ayubu sura ile ya 5. Sura ile ya 5. Usiwe makini sana kwenye skrini nikakuacha. Hakikisha una balance. Amen. Ayubu sura 5 mstari ule wa 19, neno la Bwana linasema yeye atakuokoa na mateso 6, na hata katika 7 hapana uovu utakao kugusa. Yeye atakuokoa na mateso 6, na hata katika 7 hapana uovu utakao kugusa. Wakati wa njaa atakukomboa na mauti, na vitani atakukomboa na nguvu za upanga. Utafichwa na mapigo ya ulimi, wala usiogope maangamizo yatakapokuja. Utafichwa na mapigo ya ulimi, wala usiogope maangamizo yatakapokuja. Unganisha pamoja na mimi kitabu cha Nabii Isaya sura ya 54 mstari wa 17. Ameweka pale mtumishi wa Bwana kitabu kile cha Isaya sura ya 54. Kutoka hiyo Ayubu, angalia Isaya sura ile ya 54 na ule mstari mmoja tu wa 17 ni mstari wa mwisho pale. Kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 54 na ule mstari wa 17. Neno la Bwana linasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika kukuhukumu utauhukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Anasema hivi, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa tena, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu, wewe utauhukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana. Nilikwambia asubuhi, napenda sana hiyo sentence. Huu ndio urithi ambao Mungu ameturithishia. Katika vitu vingi tulivyorithishwa, moja ya kitu tulichorithishwa ni kile, kila silaha itakayofanyika juu yetu haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka kutuhukumu sisi tutauhukumu huo ulimi kuwa mkosa. Kwa lugha ya kimahakama, kila ulimi utakaoinuliwa kutushtaki sisi tutaushtaki, hautakuwa na nguvu juu yetu. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana. Tena anamalizia na kusema, na haki yao inayotoka kwangu mimi. Si tu ni urithi, ni haki yetu.
Haitoki kwa mtumishi wa Mungu, haitoki kwa shetani, haitoki kwa wanadamu, inatoka kwa Mungu. Ni haki yako kushinda kila aina ya vita. Ndicho kitu Biblia inazungumza. Angalia kile kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 na ule mstari mmoja wa 24. Kitabu cha Wafalme wa Pili, nitaunganisha hivi vitabu vitatu. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 4 na mstari ule wa 24. Ni kitabu ambacho nimezungumza asubuhi kidogo, lakini nataka uweze kuona jambo pale ambalo linaweza likakusaidia kidogo. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 4 na mstari mmoja tu ule wa 24 pale. Kuna jambo ambalo ni muhimu, natamani uweze kuliona. Mimi nitasoma mstari pia wa 27. 24 anasema hivi: akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Akamwambia, akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Mstari ule wa 27, 26 nisome pale. Tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki, ukamwambie hujambo, mume wako hajambo, mtoto hajambo? Akajibu hawajambo. Narudia tena, akasema tafadhali piga mbio sasa twende kumlaki, ukamwambie hujambo, mume wako. Unamuona yule mama anamshawishi mume wake kwamba tujenge ngaa chumba kidogo tu kimoja hapa, tuweke na meza, tuweke na taa na tuweke na kiti pia. Huyu mtumishi atakapokuwa anakuja kwenye huu mji asile tu chakula kwetu, ila akae hapa hapa. Sasa unaanza kuona mambo kadhaa. Cha kwanza unakuja kugundua hii ni familia ya kitajiri. Ukisoma tu mstari wa 8 kwenye Biblia ya Habari Njema inasema huyu mama, hii ni familia ya kitajiri. Kwa sababu kama mimi mtumishi nimekuja Kahama, halafu Mungu amekupa kubarikiwa na mimi, kesho mnajadili na mume wako, ndani ya mwezi mmoja mnajenga chumba kwa ajili ya mtumishi. This means this is economy family. Ni familia yenye uwezo kiuchumi. Lakini jambo la pili ambalo unaweza kuliona hapa ni jambo la kiroho, kwamba hii ni familia ambayo hali yao ya kiroho ilikuwa nzuri. Kwa sababu usifikiri ni kitu chepesi kujua kwamba huyu mtumishi ana kitu cha Mungu. Kwa sababu ni rahisi sana mtumishi akapitisha mbwembwe mbwembwe, lakini hakuna Mungu juu yake na Yesu anamtaja tu kama geresha. Lakini huyu mama alikuja kugundua kwamba alichobebeshwa Elisha si kitu cha duniani. Huyu jamaa ana heavy weight, ana heavy weight anointing. Upako alionao ni mkubwa sana. Kwa hiyo unaiona hali ya kiroho. Na mara zote Mungu amewajalia wamama kuwa mbele. Watakuwa mbele kwenye vikao vya chama, mbele kanisani, mbele popote pale. Kwa hiyo huyu mama alikuwa wa kwanza kuona Elisha alichonacho, akawa wa kwanza kumshawishi mume wake alichonacho, alichokibeba Elisha wajenge nyumba. Lakini pia huyu mama alipomsemesha mume wake, mume alikuwa anaonekana ana utulivu sana, akamuitikia ndio, wakakubaliana. Kwa pia hali ya baba ya kiroho pia inaonekana alikuwa anaweza kuheshimu kile cha kiroho alichokibeba mke wake.
Lakini jambo la tatu ambalo unaliona hapa ndani, Mungu anakupa neema kuona vita iliyokuwepo kwenye malango ya ile familia. Pamoja na kwamba hali yao ya kiroho ilikuwa nzuri, pamoja na kwamba hali yao ya kiuchumi ilikuwa nzuri, lakini hawakujaliwa kuwa na mtoto. Na wamefikia mpaka umri wa baba amezeeka. Manake katika hali ya kawaida wana fedha, wana kitu cha Mungu, lakini kuna vita kwenye familia yao, kwenye lango la uzao. Wangetamani ngaa wapate mtoto kwenye maisha yao. Ndio maana Elisha alipomwambia Gehazi, muulize mama anahitaji gani tuweze kumpa. Yule mama alimwambia, nakaa peke yangu katikati ya watu. Gehazi akalitafsiri lile neno kwa Elisha kwamba hana mtoto huyu mama, anachoomba walau umpe mtoto. Na kwa sababu hiyo Elisha akamwombea yule mama, na tunaelewa kilichotokea. Jambo la nne unalokuja kuliona ni uwezo binafsi wa kiimani na kifikra. Uwezo binafsi wa kiimani na kifikra aliyokuwa nao yule mama. Mwalimu, unazungumzaje? Nisikilize. Walipopata muujiza wa mtoto, yule mtoto baada ya miaka kadhaa alikufa. Na alikufa kwa ugonjwa wa kuumwa kichwa. Lakini umeona nilichokusomea mstari wa 26. Kwa sababu yule mtoto alianza kuumwa kichwa wakiwa shambani. Baba akamwambia msaidizi wake, mpeleke mtoto kwa mama kwa sababu anaumwa kichwa. Biblia inasema mama alipompokea mtoto alimlaza mapajani kwake mpaka jua lilipozama. Lakini kitu gani Biblia inazungumza? Yule mtoto baadaye alikufa. Alipokufa yule mama akamfungia kwenye chumba alichokuwa analala Elisha. Alafu mama akaenda kwa mume wake, akamwambia mume wake, naomba nipate punda na msaidizi wangu. Mama hakumwambia mume wake kwamba mtoto amekufa. Kwa mume alikuwa hajui kama mtoto amekufa. Na baadaye unaona huyu mama anapiga mbio kwenda hadi kule kwa Elisha. Ndipo yanapozaliwa yale maneno, akatandika mwanapunda, akamwambia dereva wake, muendeshe huyu mwanapunda kwa spidi ninayotaka mimi, usinipunguzie mwendo mpaka nitakapokuambia. Kitu gani unachokiweza unakiona huko ndani? Ile kiwango cha imani tu kinaweza kikawa kikubwa, lakini kisikufikishe mahali fulani kama kiwango cha kifikra kimebanwa. Mwalimu, umeonaje kwamba huyu mama alikuwa na kiwango cha kiimani na cha kifikra? Asubuhi nilikwambia mambo kama matatu. Huyu mama aliposema muendeshe punda kwa spidi yangu, usinipunguzie mwendo mpaka nitakapokuambia, tafsiri ya kibibilia ilikuwa na mambo kadhaa. Jambo la kwanza aliloenda nalo, alikuwa na imani akikutana na Elisha kuna kitu kinaweza kikatokea. Lakini jambo la pili lililokuwa ndani yake, mama alikuwa na dira. Dira kwa Kiswahili chepesi, mwelekeo. Mwelekeo kwa Kiswahili chepesi, mama alikuwa na focus, ana maono, ana mipango imefungwa kwenye time frame, kwenye muda. Ndio maana alimwambia yule mjakazi wake, muendeshe, maana yake najua tunakoelekea. That is number one. Ile tu kwamba Mungu atanisaidia huu mwaka, it is not enough kama haujui mwelekeo wako. Usipojua mwelekeo wako, punda ataenda eneo lolote lile na wewe utaenda huko. Lakini ukijua mwelekeo wako, unaweza kumwambia anayekusaidia, huu sio mwelekeo wangu, mwelekeo wa uchumi ni huu, huu sio mwelekeo wa ndoa yangu, haya maneno siyataki, yanyamazishe kimya, tuzungumzie ajenda hii. Sijaja hapa huu mwaka kujadili habari ya watu na kuwa mnafiki. Haya maneno ya kinafiki hebu yapige pause kidogo. Mwelekeo wangu nataka twende hivi huu mwaka, nimeamua kubadilika. Lazima ujue unakoelekea. Kiroho maana yake you should have vision. Lazima uwe na maono yatakayokusaidia kujua nani awe kwako, nani asiwe kwako, kipi kiongelewe, kipi kisiongelewe. Lakini lazima uwe na mipango pia inayozaliwa kutoka kwenye maono. Lakini cha tatu, mwaka 2025 hauishi milele, utapita baada ya Desemba. Kwa ndio maana alimwambia muendeshe kwa spidi yangu. Kwa nini? Nakimbizana na muda, time frame. Nakimbizana na muda. Lakini jambo la tano nilikusemesha moja ya kitu ambacho nafundisha kwenye semina hii, sijaanza kufundisha kama unanifuatilia, Mungu ametupa kwenye madhabahu hii maono ya somo hili kutoka kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 na ule mstari wa 24 pale, ya kwamba akatandika mwanapunda akamwambia usinipunguzie mwendo. Kwa ni somo ambalo tutatembea nalo asubuhi, lakini najaribu kukuonyesha somo la jioni nimelitoa wapi. Kwenye jambo la tano unaiona nguvu na utulivu wa kinywa na maneno ya yule mama. Kwenye ajenda ya tano unaona nguvu ya kinywa, nguvu ya ulimi, nguvu ya matamshi au maneno ya yule mama. Angalia kwa uchache sana, kwa uchache sana, kwa uchache sana, afu tuingie kwenye somo letu la jioni. Mtoto alikufa. Anayejua kama mtoto amekufa ni mama peke yake.
Na mama alipomwendea baba, msaada wa mama alichotaka kutoka kwa baba, alitaka baba ampe mwanapunda na msaidizi. Huyu mama alikuwa mnyenyekevu sana. Pamoja na kwamba alikuwa tajiri, lakini alikuwa anamheshimu mume wake sana. Amefunga mlango wa chumba ambacho Elisha analala na amemfungia mtoto ambaye amekwisha kufa. Ameenda shambani kwa mume wake, anaomba mwanapunda na msaidizi wa kwenda naye. Hamwambii mume wake kwamba mtoto amekufa, kwa sababu mama hataki kukiri mauti. No, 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 no. Hasemi mtoto amekufa, na anajua kiwango chake cha imani na kiwango cha mume wake vinapishana. Akishamwambia mume wake mtoto amekufa, uwe na uhakika mambo ya misiba yataanza kuandaliwa faster sana, faster sana, kwa sababu ile ni familia ya kitajiri, faster sana. Uwe na uhakika mume atakuwa na nguvu kuliko juu yake. Kwa kiwango cha kiimani kilimpa mama utulivu wa kinywa. Kuna tatizo limetokea, lakini natakiwa nisikiri mauti, ninyamaze kimya. Mume wake akamwambia yule mama ya kwamba hali iliyopo ya sasa hutakiwi kwenda. Yule mama akusikiliza maneno ya mume wake, akayanyamazia kimya, akachukua hatua. Jambo la mwisho unaloliona, Elisha anamuona yule mama kwa mbali. Alipomuona yule mama kwa mbali, akamwambia Gehazi, kimbia, nenda kampokee mama. Alipoenda kumpokea mama, Elisha alimwambia mambo matatu. Muulize huyu mama, mume wake ajambo, na yeye ajambo, na mtoto ajambo. Alafu mama alijibuje? Hatujambo wote. Unajibuje hatujambo wakati nyumbani kuna maiti? Na amefocus moja kwa moja, swali la Elisha linataka kujua na hali ya kiroho, hali ya kiafya ya mtoto. Mama hujambo, mume wako hajambo, na mtoto hajambo. Mama hana maneno mengi, hana mbambamba, hatujambo, all is alright. Alafu alipofika mbele ya Elisha, ndipo Elisha anamwambia, ninaona una uchungu moyoni mwako, lakini Mungu amenificha, hajaniambia kile ambacho kiko moyoni mwako. Alafu mama anamwambia, sikukuambia habari ya kunipa mtoto. Usinipe mtoto ambaye atageuka kuwa maumivu kwangu. Kwa lugha nyingine, sikuomba mtoto, nililizika tu na neema Mungu alionipa, lakini ukanipa mtoto. Yule mtoto uliyenipa amekufa. Kwa nini mama hakumwambia mume wake amekufa? Kwa nini mama hakumwambia Gehazi mtoto amekufa? Mama alijua mahali sahihi pa kuongea maneno sahihi. Kwa nini? Kuna nguvu kwenye kinywa. Maneno yanaweza yakamfanya mtu akaenda spidi kwenye hatima yake, na maneno yanaweza kuvunja na kukatisha tamaa spidi ya mtu. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho tunakijadili, turudi sasa kwenye somo letu la jioni, tunajifunza juu ya ushindi dhidi ya vita ya maneno. Kipengele ambacho tunataka kuona, maneno kama silaha inayotumiwa na adui kupunguza mwendo na umbali wa hatima ya mtu. Ibada ya asubuhi na mchana ya kwanza na ya pili, niliweka malengo makubwa mawili ya somo. Tuingie kwenye upana wa vita ya maneno. Andika upana wa vita ya maneno. Andika upana wa vita ya maneno. Upana wa vita ya maneno. Nataka tuangalie wala utafsiri tunaposhughulikia au tunazungumza juu ya vita ya maneno ni kitu gani. Alafu nitaingia ndani kidogo. Naanza hapa leo kuweka msingi. Huu msingi utatusaidia hizi siku 7 6 zilizoko mbele yetu huku, ili uweze kujua kushughulika na kila aina ya vita ya maneno ambayo adui anaweza kuiinua kwa lengo la kuslow down your speed. Shetani anaweza kutumia maneno kuhakikisha anazuia ile spidi ya hatima yako, spidi na umbali wa hatima yako. Unaposhughulika na vita ya maneno, maana yake nitakupa maana kama tatu. Unaposhughulikia vita ya maneno, maana ya kwanza, unaposhughulikia vita ya maneno, andika kile utakachokielewa. Ukiandika pale hatutatosha, muda wetu hautatosha, hautatosha kabisa. Kwa hiyo utaandika sum up tu kile unachokielewa. Amen. Utaandika na hawa watumishi watakupa hizo notes, ni za kwangu. Bwana asifiwe. Kwa tutaona namna ya kuzipata na kadhalika. Jambo la kwanza, unaposhughulikia vita ya maneno, maana yake unashughulika na maneno yaliyotamkwa. Unashughulika na maneno yaliyotamkwa kueneza ubaya juu yako, au yaliyotamkwa kupitia manuizo na viapo, na kuzipa miungu uhalali wa kufuatilia na kuumba kile kilichoumbika, kile kilichotamkwa. Kwa hiyo jambo la kwanza nitakalotaka tuweze kuliona kwenye huu msingi, tunaposhughulika na vita ya maneno, tunashughulikia maneno yaliyotamkwa. Amen. Maneno yaliyotamkwa. Moja, yametamkwa kueneza ubaya juu yako.
Na mbili, yametamkwa wakati wanafanya ibada kwenye matambiko yao kwa viapo au manuizo. Ibada ya asubuhi niliwaambia hakuna uchawi usio na maneno, hakuna. Kwa wanapofanya uchawi juu yako na wewe haujui, kuna maneno wanatamka. Tunatamka hiki juu ya huyu mama, tunatamka hiki juu ya huyu mtumishi, tunatamka hiki juu ya huyu mtoto. Kuna maneno yanatamkwa ambayo wakati mwingine hatujui kama wametutamkia hivyo, ila walipokuwa wanatoa ile kuku, wanatoa ile sadaka, wanatoa ile ng'ombe kwa mganga wa kienyeji, kuna maneno waliambiwa watamkie. Nimekumbuka kitu kidogo. Kama umekuwa enzi zetu, tumekuwa nyuma kidogo japo bado tulikuwa tunaona movie za Kinigeria. Sasa usinikasirikie. Tena wakati huo tunachungulia kwenye TV ya jirani, napiga hapo, wakikoroma unainama kidogo alafu unainuka, unaendelea. Kwenye zile movie, moja ya kitu kama umewahi kukiona zile movie za zamani za Kinigeria, ilikuwa binti kama kahaba akimtamani mume wa mtu, anaenda kwa mganga wa kienyeji. Alafu anamwambia mganga wa kienyeji, namtaka huyu mwanaume. Anatoa na kafara pale. Mganga wa kienyeji anafanya matambiko yake, alafu anamchukua yule mume kwenye ulimwengu wa roho, anamweka kwenye chupa au kwenye jagi, alafu anafunika ile chupa. Alafu yule mama anapewa, huyo kahaba anapewa ile chupa ambayo ina mtu mle ndani, yani kuna kadanieli kameinama humo ndani, kamewekwa humo, mwili upo kule lakini kuna kadanieli kamewekwa humo ndani. Yule mama anapewa yale maneno, anapotoa sadaka anaambiwa tamka unataka nini kutoka kwa huyu mume. Anasema napotoa sadaka ninanuiza, nasema viapo, ninataka fedha zote aliyonazo huyu mwanaume, nikikooa tu aitike, nikimwambia njoo muda wowote aje, nikimwambia ondoka aondoke, chochote nitakachotaka na atii hivyo. Anafunika chupa, anatoa kafara yake, anaambiwa chukua hiyo chupa, asiione mtu yoyote, nenda kaifunike kwenye kabati, siku mtu akiiona unakufa. Alafu anachukua ile chupa, anaenda nayo, anaifungia chini ya uvungu au mahali fulani ambako hakuna mwanadamu yoyote atakayeona. Alafu ukifika usiku wa manane au muda wote anaotaka, anasema Dani, njoo uje na milioni. Na mimi nashangaa tu nimebeba hela. Ninaondoka pale, mke wangu nimempa 5,000 ya matumizi. Huyu njemba anasema nataka milioni, nitaitafuta hadi kwa mkopo, nitatoa. Sasa kwenye ulimwengu wa roho, Mungu anapokupa neema ya kushughulikia kesi ya namna hiyo, maana kwenye ulimwengu wa roho lazima ubatilishe yale maneno, lazima yafutwe yale maneno. Ngoja nikusomee maandiko kidogo uweze kuona yanaweza kukusaidia haya mambo. Tuanze na Zaburi ya 31 mstari wa 18. Kuna mistari mingine haiko pale lakini twende nayo. Zaburi ya 31 mstari wa 18. Nataka tuweze kuona na tafsiri kama tatu hapa na nataka tuingie umbali mrefu kidogo. Zaburi ya 31. Zaburi ya 31 ule mstari wa 18. Utaona neno la Bwana linasema hivi. Zaburi ya 31 na ule mstari wa 18. Tasoma kwa haraka kidogo mahali ninapotaka kukupeleka. Neno la Bwana linasema midomo ya uongo na iwe, midomo ya uongo iwe na ububu, imneneayo mwenye haki maneno ya kiburi kwa majivuno na dharau. Midomo ya uongo, midomo ya uongo iwe na ububu, imneneayo mwenye haki maneno ya kiburi kwa majivuno na dharau. Twende taratibu, twende taratibu, hii ni shule yangu. Anazungumza juu ya midomo ya uongo. Alafu anasema hii midomo ya uongo iwe na ububu. Kwa lugha ya Kiroma na yake, huyu ndugu yuko kwenye maombi, anashughulikia vinywa vinavyonena mabaya juu ya wenye haki. Kwa hiyo anasema midomo ya uongo iwe na ububu inayomnenea mwenye haki maneno ya dharau, maneno ya kiburi, maneno ya kejeli. Hii midomo iwe na ububu. Kwa hiyo nilichotaka uweze kuona, kuna maneno ya mdomo wa mtu fulani ambaye ndani yake hana hofu ya Mungu, ananena maneno. Sasa kiroho unaweza ukajiuliza swali, kulikuwa na haja gani ya huyu mtu kushughulikia midomo ya huyu mtu? Kwenye ulimwengu wa roho tulikotoka kule asubuhi nilikwambia tumesoma na Ayubu hapa. Biblia inasema Bwana atakuficha na mapigo ya ulimi, tena maangamivu yake yatakapokuja hayatakupata. Maana yake midomo ya huyu mtu inaponena maneno mabaya juu ya mwenye haki, kuna vitu vinatendeka kwa yule mwenye haki. Kwa hiyo huyu muombaji anashughulika na ile midomo ili isinene maneno mabaya. Ongezea tena sura, kitabu cha Mathayo, Mathayo mtakatifu ile sura ya 5 mstari wa 11. Mathayo mtakatifu sura ile ya 5 mstari wa 11.
Kitabu cha Mathayo sura ile ya 5 na mstari ule wa 11. Kuna jambo nataka uweze kuliona hapa. Mathayo mtakatifu sura ile ya 5 mstari wa 11, anazungumza Yesu Kristo, anasema, heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Kwa hiyo kuna maneno mabaya ambayo huwa tunanenewa. Ajenda yangu nilitaka uweze kuona ya kwamba kuna maneno mabaya ambayo huwa yanaweza kutamkwa juu ya mtu. Kumbuka tafsiri ya kwanza tunachoona tunaposhughulikia juu ya vita ya maneno, tunashughulika na maneno yanayotamkwa. Haya maneno yanatamkwa kueneza ubaya juu yako. Kuna watu ambao furaha yao ni kukuchafua. Na sasa kama moyo wako hauna stamina ya kuchafuliwa kwa maneno, nilikwambia asubuhi, wengi sana wanakata tamaa. Anakata tamaa kwa sababu amechafuliwa. Lakini Yesu Kristo anasema ana heri mtu atakayenenewa uongo kwa ajili yangu. Kwa lugha ya kiroho maana yake hii ni baraka kubwa sana, kwa sababu mimi nitapigana upande wake. Na hii kwa lugha ya kiroho maana yake sintaruhusu hayo maneno yavuruge maisha yake, kwa sababu ananenwa ubaya kwa ajili yangu. Hawaneni ubaya kwa ajili yako, wananena ubaya kwa ajili ya Kristo aliyoko ndani yako. Utumishi wanaousema vibaya sio wa kwako, ni Mungu amekuwekea. Uchumi wanaoujadili vibaya sio wa kwako, ni Mungu amekufikisha hapo. Kuna kila mtu anakuita majina anayoweza, lakini hajui kwamba Baba amekuwa Ebeneza kwako. Hapo ulipofika sio kwa ujanja wako, ni neema ya Bwana imekulashi umefika hapo. Wanaponena mabaya kwa ajili ya jina la Bwana kwenye maisha yako, Biblia inasema ana heri anayenenewa uongo. Lakini kuna maneno ya uongo ambayo nataka uweze kuyaelewa. Mwalimu, unafundisha nini? Asubuhi nilikwambia lazima tuliandae kanisa lijue kuna watu watakusema hata kama hutaki wakuseme. Lazima Mungu auandae moyo wako, maneno yao yasiwe na madhara kwako, kwa sababu yakiwa na madhara kwako hauwezi kukimbia mbio unazozitaka. Wengi wamekata tamaa, ukimuuliza kwa nini, wananisema vibaya, wananijadili vibaya. Lazima tukufundishe, watakusema vibaya, lakini maneno yao hayatapunguza mwendo wako. Lazima tukuandae, sio wote watakusema vizuri. Hata uwe unanena kwa lugha masaa yote, hata uwe mtakatifu kama Bwana Yesu, lipo kundi la watu litakusema vibaya tu. Lazima tuuandae moyo wako, hata wakikusema vibaya hakuna atakayekupunguzia mwendo kwa maneno yake. Ni muhimu sana kukuandaa. Nilikwambia umbali unaoenda hautegemei kiu tu ulionayo, unategemea nguvu ulionayo. Kiwango cha nguvu kilichopo ndani yako ndicho kinachoamua umbali unaotakiwa kuwa nao. Lakini nguvu haijizalishi yenyewe, nguvu inatengenezwa. Usione watu wamefika mbali, wametengenezwa wakafika mbali, wamejitengeneza wakafika mbali. Tunapokuwa na ibada za Januari namna hii, tupo kuwatengeneza watu wakuu ili waweze kufika mbali. Kuna mtu atasema huyu dada natamani niwe kama yeye, lakini hujui Januari nzima amefunga. Alikuwa afungi kama Geresha, anautengeneza moyo wake uweze kukabiliana na hali yoyote, ili Desemba ibebe ushuhuda usio wa kawaida, Juni ibebe ushuhuda usio wa kawaida. Lazima tukutengeneze. Hatuwezi kuacha huduma wote kwa sababu watu wanatusema vibaya. Hatuwezi kukimbia ofisi wote kwa sababu watu wanatusema vibaya. Hatuwezi kuziacha ndoa kwa sababu wanatusema vibaya. Maadamu wewe na mume wako mnasemana vizuri, acha wengine waongee. Mungu atakuficha na maneno yao, hayataruhusu maangamivu kwenye maisha yako. Mithali sura ya 8, tuangalie maneno kwa namna ya pili ambayo yanaachiliwa kwenye sadaka zinapotolewa za miungu. Mithali sura ya 8 mstari wa pili. Mithali sura ya 8 na ule mstari wa pili. Mithali sura ya 8 na ule mstari wa pili. Neno la Bwana linasema hivi. Mithali sura ya 8 mstari wa pili. Anasema hivi: juu ya mahali palipoinuka karibu na njia, penye njia panda ndipo asimamapo. Karibu na malango, mahali pa kuingia mjini, mahali pa kuyaingilia malango, anapiga kelele. Narudia tena, juu ya mahali palipoinuka karibu na njia. Hapo mahali palipoinuka karibu na njia, pana njia panda, huyo mtu amesimama hapo. Alafu mstari wa 3 anasema karibu na malango, mahali pa kuingia mjini, mahali pa kuyaingilia malango, anapiga kelele. Kwa lugha ya kiroho, huyu mtu amesimama njia panda kwenye lango la mji.
Lile neno anapiga kelele, nitakusomea kwenye Ezekieli 21:21. Lile neno anapiga kelele, maana yake kuna maneno anatamka akiwa amesimama njia panda. Sasa angalia Ezekieli 21:21, ni muendelezo wa hiki nilichosoma hapa. Ezekieli 21:21. Kitabu cha Ezekieli sura ile ya 21 na ule mstari wa 21. Kitabu cha Ezekieli sura ile ya 21 na ule mstari wa 21. Utaona neno la Bwana linasema hivi juu ya mfalme wa Babeli. Maana mfalme wa Babeli, 21:21 Ezekieli. Maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye kichwa cha hizo njia hizo mbili, ili atumie uganga. Aliitikisa mishale huko na huko, akaziuliza terafi, akayatazama maini. Kitu ambacho Biblia inakizungumza hapa ni ibada ambayo alikuwa anaifanya mfalme wa Babeli akiwa amesimama njia panda. Mithali sura ya 8 mstari wa 2 na wa 3 umeeleza eneo sahihi ambalo alisimama mfalme wa Babeli. Hawasimami kufanya uchawi kila eneo, wanajua maeneo ambayo ni lango kiroho. Kwa hiyo anapojua juu ya mji wa Kahama, anajua Kahama kuna njia panda kuu moja mahali fulani, na ile njia panda kuu moja mahali fulani, watu wote wa huo mji kwa asilimia kubwa wanapita kwenye hiyo njia. Kwa anapoenda kwa mganga wa kienyeji ili afanye uchawi wa kuroga uchumi, amiliki uchumi wa watu wa Kahama, moja ya maeneo ambayo ataambiwa akafanye uchawi wake ni kwenye njia panda ambayo wanakanyaga watu wengi. Na anapofika kwenye ile njia panda, ibada ya miungu wanayoifanya ni kusemesha watu wa huo mji. Anazungumza kwa lugha ya miungu yao kwamba ninatamka hapa Kahama, yeyote anayepita kwenye hii njia, nyayo za miguu ya watu wote wa mji zinisikie na kunitii. Kila mtu atakuja kwenye duka langu, hakuna atakayezuia. Anatamka maneno anayojua anatamka. Biblia imesema amesimama njia panda, mahali palango la kuingilia mjini, anapiga kelele. Ukisoma Biblia ya Habari Njema anasema ananena maneno, anapaza sauti, manake kuna maneno anayazungumza. Hayo maneno anazungumza juu ya mtu anayemfanyia uchawi, juu ya mtu anayemloga, juu ya mtu ambaye anashughulika naye kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hakuna ibada isiyokuwa na maneno, hakuna uchawi usiokuwa na maneno. Obvious, uchawi ni maneno. Kile kilichotamkwa ndicho roho za miungu kinachofuatilia ili kiumbe. Kwa walitamka utasa, zile roho za utasa zinaanza kukufuatilia. Walitamka magonjwa, zile roho za magonjwa zinaanza kukufuatilia. Angalia, unasema huu ni mwaka mzuri sana, na unashika fedha, lakini kila fedha inaenda Muhimbili, inaenda KCMC, inaenda Bugando. Hawajakuzuia usishike hela, ila wamekuzuia kila hela utakayoipata iende kwenye magonjwa. Mbingu zinapokuandaa Januari, Mungu anakupa kitu cha kusema kwa kinywa chako ya kwamba maneno yote ambayo watayanena kwenye ibada zao hayatanipata. Hautakuwa mwaka wa magonjwa, hautakuwa mwaka wa hasara, hautakuwa mwaka wa kupoteza, hautakuwa mwaka wa kuharibu. Nitapata fedha itaenda kwenye maendeleo, itamtumikia Mungu peke yake. Nitapata fedha itaniinua, haitakuwa fedha ya uchungu. Lazima ujue kushughulika na haya maneno. Sasa watu wengi sana wanaomba, anajua tu mama fulani ndio ananineneaga vibaya, anashughulika na huyo. Kuna watu usiowajua ambao Mungu anawajua kwenye ulimwengu wa roho. Siku hizi 30 Mungu anakupeleka kila njia panda, kwenye kila makaburi, kwenye kila maji. Mungu anakupeleka huko mahali popote ambapo wanafanya mashauriano na vikao kinyume na maisha yako. Damu ya Yesu lazima ifike na kule, inyamazishe kimya maneno yao, sauti zao, viapo vyao na manuizo yao. Na sisi tunataka kuambia katika ulimwengu wa roho, maneno yoyote yaliyo kinyume na maisha ya kwetu hayatatupata katika jina la Yesu. Tunaituma damu ya mwana kondoo ikanyamazishe kelele za sadaka zao na kelele za manuizo yao. Hayatakuwepo maneno yatakayo slow down our speed, hayatakuwepo. Angalia tafsiri ya pili, angalia tafsiri ya pili. Nataka twende mahali kidogo. Tafsiri ya pili. Unaposhughulika na vita ya maneno, maana yake unashughulika na mashtaka. Unashughulika na mashtaka. Mashtaka yaliyotamkwa kwa kinywa na kuandikwa katika ulimwengu wa roho. Unaposhughulikia vita ya maneno, unashughulika na mashtaka. Mashtaka yaliyotamkwa kwa kinywa na kuandikwa katika ulimwengu wa roho.
na yanaendelea kufanyiwa kazi ili kuumba kilichotamkwa kitokee. Kwa si tu tunadiri na maneno, tunadiri na mashtaka. Mashtaka ambayo kwenye ulimwengu wa roho tumeshtakiwa. Na haya mashtaka yanazipa uhalali hizo roho zinaendelea kutufuatilia. Tutapita hapa kwenye neno. Nimetoa wapi? Nimetoa kwenye Isaya. Biblia inasema kila ulimi utakaoinuka kukuhukumu tutauhukumu kuwa mtesi. Ngoja tuanze kusoma hapa, inaweza ikakusaidia. Unashughulika na mashtaka yaliyotamkwa kwa kinywa na kuandikwa katika ulimwengu wa roho na yanaendelea kufanyiwa kazi ili kuumba kile kilichotamkwa kiweze kutokea. Sasa angalia kitabu cha Zaburi 45:1. Zaburi 45:1, alafu tutasogea tena tuweze kusoma. Lakini ukisoma ile Zaburi ya 45 mstari wa kwanza, Biblia inazungumza karamu. Ulimi wa mtu ni kalamu ya mwandishi stadi. Ni muhimu uweze kujua kwamba kile kinachotamkwa huwa kinaandikika kwenye ulimwengu wa roho. Angalia kitu Biblia inasema. Anasema hivi, ile B, moyo wangu umefurika kwa neno jema, mimi nasema yaliyo niliyomfanyizia mfalme. Ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi stadi. Kinachotamkwa huwa kinaandikika. Ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi stadi. Sasa ngoja turudi kidogo turainishe mambo hapa. Kama ulimi ni kalamu ya mwandishi stadi, ulimi wako umewahi kuandika nini? Kujiandikia mwenyewe na kuwaandikia watu wengine. Biblia inapozungumza juu ya ulimi kama kalamu ya mwandishi stadi, notes unazoandika sasa hivi zinaweza zisikusaidie leo, zikakusaidia kesho. Kuna vitu vinaweza kutamkwa mahali visitokee leo kwa sababu vilitamkwa vikiwa vimepewa na muda. Kwa hiyo kama walitamka 2025 huyu mtu ndio atakufa, kifo hakiwezi kukupata 2024. Kifo hakiwezi kukupata 2023. Kwa nini? Maneno yaliyotamkwa yalitamkwa yakiwa yamefungiwa msimu, muda. Kwa hiyo walikuwa wametamka juu ya mambo mabaya kukupata 2025. Kwa zile roho zilikuwa zimenyamaza kimya hii miaka kwa sababu haikuwa muda sahihi ambao wamekutamkia huo ubaya. Walikuwa wametamka ubaya kwa mwaka fulani. Kwa kwenye ulimwengu wa roho, ule muda unapofika ndio muda ambao unaanza kushtakiwa. Anyway, Mungu amenipa lugha nyepesi nikusaidie. Ukiwa umepanga nyumba na niseme unadaiwa kodi labda ya mwezi wa kwanza, muda ambao ni mwezi wa 12 mwaka 2024, lile deni haliwezi kuwa na mashiko sana, wala haiwezi kuwa kesi kwa sababu unadaiwa. Kesi itakuwa unatakiwa kulipa kodi Januari 2025. Ikifika Januari 2025 mwenye nyumba atakukumbusha. Ikipita Januari ikaenda Februari, ana uwezo wa kukushtaki. Tunaelewana? Kwa sababu makubaliano ni kwamba unatakiwa kulipa Januari, umeishaenda 2025. Kwa lugha nyingine, ukiwa nyuma ya ule muda sio deni, ukivuka ule muda ni deni. Kwa hiyo uko mwezi wa pili, mwezi wa kwanza haukulipa, ninakudai. Akikudai kimahakama au swala la haki, maana yake ana uwezo wa kukushtaki kwamba unakaa kwenye nyumba yake ni mwezi wa pili, haujamlipa mwezi Januari. Kwa tunapozungumza juu ya ulimi ni kalamu ya mwandishi stadi, kuna vitu ambavyo ulimi unaweza ukaviandika, vinaweza vikawa ni vizuri umeviandika mwenyewe au kuna mtu ambaye amekuandikia vile vitu. Kwenye ulimwengu wa roho, Mungu anapotufundisha hapa, tutashughulika juu ya kuvifuta vitu ambavyo viliandikwa kukushtaki kwa ajili ya mwaka 2025. Kwa sababu kuna miungu ilikuwa imenyamaza kimya, kuna mapepo yalikuwa yamenyamaza kimya, walikuwa wanasubiri muda. Wale wasomaji wa Biblia kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza wanaojifunza habari za malango ya uzao, utakumbuka ile familia ya kuhani iliyoambiwa hapata kuwa mzee kwenye familia yako, maana yake mkiwa vijana mtaishi, ukishafika umri wa uzee zile roho za mauti zinakufuatilia. Kwa nini? Familia imeandikiwa hapata kuwa mzee. Tunaelewana watu wa Bwana? Angalia tena, tusogee mbele kidogo niweze kukusaidia. Fungua kile kitabu cha Wakolosai sura 2 mstari wa 14. Wakolosai sura 2 mstari ule wa 14. Wakolosai sura 2 na ule mstari wa 14. Kitabu cha Wakolosai, angalia ile sura 2 na ule mstari wa 14. Ni muhimu sana hapa, najenga msingi kule tunakoelekea.
Biblia inasema hivi kwenye Wakolosai sura ile ya pili mstari wa 14, nitaanzia mstari wa 13. Anasema hivi: nanyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kwa kutokutahiriwa kwa miili yenu, kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akisha kutusamehe makosa yote, akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Mstari wa 13, tulikuwa tumekufa kwa sababu ya makosa yetu na dhambi zetu, na Yesu alipokuja akatufufua kwa upya kwa rehema zake na huruma yake na msamaha wake. Lakini angalia kwenye process ya Yesu kutufufua upya. Biblia inasema alipokuja akakuta tumeandikiwa hati ya mashtaka, hati ambayo imeandikwa tutakufa, hati ambayo imeandikwa hatutaishi, hati ambayo imeandikwa hatutafanikiwa. Yesu alichokifanya anasema hivi, akisha kuifuta ile hati iliyokuwa imeandikwa ya kutushtaki. Kuna hati iliyokuwa imeandikwa kwa ajili ya kutushtaki, na kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Kuna hati iliyokuwa imekwisha kuandikwa, imeandikwa juu ya watu wote kwamba hawa watu wanastahili kufa. Biblia inasema kwa hukumu zake. Maana ile hati ya kutushtaki ilikuwa inatuhukumu. Kama ilikuwa inatuhukumu, maana yake kuna makosa tulikuwa tumeyakosea, kuna vitu tulikuwa tumetenda dhambi. Shetani akachukua yale makosa akayaandika, yale makosa yakatunzwa na yakawa yanatushtaki. Tukitaka kuendelea kuishi yanasema tunatakiwa kufa, tukitaka kufanikiwa yanasema hawastahili kufanikiwa, tukitaka kustawi anasema hawastahili kustawi. Kwa nini? Kuna hati ya mashtaka ambayo shetani anaiona. Mungu anamwambia Ayubu, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Manake kwa lugha nyingine, Mungu anapotaka kufanya jambo kwetu, shetani kwa kanuni za ulimwengu wa roho anapoona makosa yako, ana uwezo wa kumwambia Bwana, huyu mtu hastahili, huyu mtu ni wa kundi la kwangu, angalia makosa aliyoandikiwa. Ndio maana huwa tunaanza na toba. Ndio maana Bwana akaweka damu ya kutusamehe. Mungu anapotusamehe na kutusafisha, maana yake anafuta yale mashtaka. Shetani akitaka kutuzuia, Mungu anamwambia Yesu alishamwaga damu, amesamehe makosa yao. Yesu alishamwaga damu, amefuta hukumu zao. Walistakiwa kushtakiwa na walitakiwa wasifanikiwe, lakini kwa sababu ya damu ya Yesu hawa watu wamesamehewa. Yesu alishughulikia mashtaka yaliyokuwa yamekwisha kuandikwa. Napenda lile neno anaposema mashtaka yaliyokuwa yamekwisha kuandikwa. Mashtaka yanatoka kwenye matamshi, tunakushtaki kwa sababu 1 2 3, na yale mashtaka yanaandikwa. Ulimwengu wa roho, zile roho zinaanza kukufuatilia, zinaonyesha hukumu zako. Lakini Yesu alichokifanya, akagongomelea msalabani makaratasi yote yaliyokuwa yameandikwa makosa yetu, yaliyokuwa yameandikwa dhambi zetu, akayaweka msalabani. Kama ni moto ningesema yakachomwa na moto. Tukaanza msimu mpya, tukaanza mwaka mpya. Na mimi ninakuombea, inawezekana kuna mahali ulikosea na makosa yako yamechukuliwa kama mashtaka. Huyu tulimpaga madhabahu akaharibu, huyu tulimpaga aimbishe akaimbisha vibaya. Kila siku wanasemaga hilo hilo neno, ulikosea mara moja, hawajawahi kukupa nafasi tena kwa sababu ya kosa ambalo wanalikumbuka. Lakini nataka ujue huu ni msimu mpya Bwana Mungu anafuta yale mashtaka. Hata kama kuna mahali ulikosea kwenye ulimwengu wa roho, ulimi wao ukaandika. Maana anasema ulimi ni kalamu ya mwandishi stadi. Ulimi wao umeandika, huyu hatutakuja kumpa maiki tena. Mwalimu nisikie, mpe maiki tena, kwa sababu Bwana amefuta hayo mashtaka, amempa uwezo mpya, anaweza kufanya, anaweza kujaribu tena, mpe nafasi tena. Ungekuwa mbali siku ulipokosea, walipoteza imani na wewe kabisa. Ndimi zao wakatamka, hatutakuja kumpa nafasi tena. Wewe ukachukulia kawaida yale maneno, kila wakitaka kukupa nafasi wanakumbushana, si fulani alisema tusimpe nafasi tena, si fulani alisemaga ameshaharibu, huyu wanampaga mara zote ameharibu. Wakati huo kule darasani tunafundishwa makosa yanaweza kumsaidia mtu kuwa bora zaidi.
Haimaanishi akosee, lakini yule aliyekosea akawa tayari kujirekebisha anaweza akawa bora kuliko yule ambaye hajawahi kukosea, kwa sababu yule aliyekosea hawezi kukubali kurudia kosa la namna ile ile. Lakini kwa bahati mbaya wao wamelichukulia hilo kosa kama hukumu. Kila siku wanakuhukumu hilo hilo kosa. Ndio maana unapataga masifuri wewe, ndio maana unapataga masifuri wewe. Tunafuta hayo maneno yao kwa damu ya Yesu Kristo. Kila aina ya mashtaka ambayo wamewahi kukushtaki, kama Bwana alivyoyagongomelea msalabani, damu ya Yesu iliyogongomelea msalabani miaka 2000 iliyopita inagongomelea msalabani hata sasa. Tunapeleka msalabani kila maneno aliyokushtaki kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo ndoa, kwenye huo uchumi, kwenye huo utumishi. Tunapojifunza habari ya vita dhidi ya maneno, lazima ujue kuna maneno yanayoitwa matamshi, yanaandikwa mahali na wanayatumia haya matamshi kama sehemu ya kukushtaki. Biblia inasema kwenye Isaya 54:17, na kila ulimi utakaoinuka kukuhukumu wewe ndio utauhukumu. Utawaambia ilikuwa zilipendwa, sasa ni msimu mpya, Bwana ameshanitengeneza, Bwana ameshanisaidia. Huu ndio urithi ambao Mungu ametuwekea, kuhukumu kila ulimi ambao unatuhukumu. Bwana asifiwe. Angalia tafsiri ya tatu na ya mwisho, alafu tuingie kwenye jambo moja au mawili hapa, tutakuwa tumeanza kuweka msingi wetu vizuri. Unaposhughulikia vita ya maneno, maana yake unashughulika na mjumuiko. Unaposhughulika na vita ya maneno, maana yake unashughulika na mjumuiko wa vita ya kinywa, vita ya ulimi, vita ya maneno, vita ya matamshi, vita ya mashauri na mapatano, vita ya viapo na manuizo, vita ya sauti. Unaweza ona pale kwenye ubao, inakusaidia sana kuweza kujua vitu vyote nilivyoviandika kwenye kipengele C, vyote viko kwenye kinywa. Vyote viko kwenye kinywa. Kwa tunaposhughulika juu ya vita ya maneno, tunashughulika na mjumuiko. Mjumuiko wa nini? Vita ya kinywa. Kinywa cha nani kinanena ubaya juu yako? Vita ya ulimi. Ulimi gani ambao umeinuka kinyume na wewe? Vita ya maneno. Maneno gani yanatamkwa vibaya juu yako? Vita ya matamshi. Ni nani aliyetamka mambo mabaya? Vita ya mashauri na mapatano. Vita ya viapo na manuizo, na vita ya sauti. Siku kadhaa zinazokuja mbele nitakufundisha nguvu ya sauti, ili ujue pia kushughulika kwenye hilo eneo. Hili ni kanisa nililowahi kuwafundisha juu ya vita dhidi ya nafasi. Moja ya somo ambalo Mungu aliniwekea ndani katika ufunuo wa tofauti sana. Unajua, kwa lugha nyepesi naomba nitumie tena, na wakati ule nilikuwa natoa mfano huo huo. Kibibilia, Mungu anapokupa nafasi anakupa mamlaka, si ndio watu wa Bwana? Kila sauti ina mamlaka. Kwa hiyo kuna muda wanatakiwa kukutii wewe kwa sababu ya mamlaka ulionayo na nafasi ulionayo. Lakini kuna mtu anaweza akawa kwenye nafasi ila sauti yake watu hawaitii. Sijui unanielewa sentensi ninayozungumza? Unaweza ukawa kwenye nafasi, wewe ndio mwenyekiti, lakini ukisema wewe watu hawakusikilizi na hawatii. Akisema asiye mwenyekiti, neno hilo hilo watu wanafanya. Maana kuna kitu umepoteza, sauti yako haina nguvu tena. Bwana asifiwe. Tutakaa hapo. Kwa tunazungumza mjumuiko wa hayo mambo. Hayo yote ambayo Mungu amenipa hapo yanatoka kwenye kinywa, yanatoka mdomoni. Kitabu kile cha Zaburi 10:7 anasema hivi. Zaburi 10:7 anasema hivi. Ni muhimu nikupe hicho, kinaweza kikakusaidia, alafu tusonge mbele kidogo. Zaburi 10:7, neno la Bwana linasema hivi. Anasema hivi, kinywa chake kimejaa laana. Zaburi 10:7. Zaburi 10:7. Anasema kinywa chake kimejaa laana na hila na dhuluma. Chini ya ulimi wake kuna madhara na uovu. Kinywa chake kimejaa laana na hila na dhuluma. Chini ya ulimi wake kuna madhara na uovu. Amezungumza vitu viwili ambavyo vipo kwenye jambo moja. Kinywa ndio hiki, ulimi uko ndani ya kinywa. Kwa hiyo ni mdomo ambao amezungumza vitu viwili. Moja, kinywa kimebeba laana na hila na dhuluma, alafu chini ya ulimi wa huyo mtu kuna madhara na uovu. Alikuwa na sababu gani ya kuweka neno kinywa na neno ulimi wakati ni kitu kimoja? Ni kwa sababu hivi vitu kiroho vina maana yake ndani yake. Kwa kuna mahali ambapo unaweza usione neno mdomo lakini ukaona neno kinywa. Hiyo ni vita ya maneno.
Kuna mahali unaweza usione neno kinywa ukaona neno ulimi. Hiyo ni vita ya maneno. Kwa sababu Mungu akinipa neema nikakusemesha, chambua neno, chambua jambo hili kwenye Biblia, wewe unaweza ukatafuta tu eneo ambalo wameandika mdomo, mdomo, mdomo. Lakini mahali ambapo wameandika mdomo, mahali ambapo wameandika kinywa, mahali ambapo wameandika ulimi, mahali ambapo wameandika matamshi, mahali ambapo wameandika maneno, ni vita moja. Ulimi wao ulitamka nini juu yako? Vinywa vyao vinatamka nini juu yako? Maneno yao yametamkwaje juu yako? Midomo yao inasema nini juu yako? Hii ni vita. Sasa angalia vitu vilivyobebwa. Kinywa chake kimejaa laana. Maana yake akitamka laana, kuna vitu vinaanza kukatika kwako. Kwa sababu laana ni zuio, na kwenye zuio kuna adhabu ndani yake, ni pigo, na ndani ya pigo kuna adhabu na zuio. Kwa kama hiki kinywa kimejaa laana, anayotamka ni laana. Kama ametamka laana juu yako, hizi laana zinaanza kukufuatilia. Lakini ndani ya kinywa kuna hila na kuna dhuluma. Alafu chini ya ulimi wake kuna madhara. Madhara Kiswahili cha darasani ni matokeo mabaya, negative impact. Kwa hiyo maana yake huyu mtu akisema vitu kwa ulimi wake, mambo yanayoanza kutokea ni mabaya kwenye maisha yako. Kama vinywa vimebeba mambo haya mabaya, lazima Mungu atusaidie kujua kushughulika mambo haya mabaya. Vinywa vyao vitaendelea kujaa laana, lakini hizi laana hazitatupata. Ulimi wao utaendelea kuwa na madhara, lakini sisi hatutadhurika. Tumetoa wapi? Ayubu 5:19 hadi 21. Atatuficha na kila pigo la ulimi, wala maangamivu hayatatupata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Andika jambo la kwanza. Andika jambo la kwanza. Andika jambo la kwanza. Kule kwenye vipengele vya kwako nimeandika A, huku nimebadilisha ni moja. Jambo la kwanza, maneno yanayotamkwa kimamlaka. Andika. Jambo la kwanza, maneno yanayotamkwa kimamlaka. Pale nimeandika A. Wewe anzia hapo kwenye A, achana na ile namba moja pale juu. Kama utaweza kuifuta ile namba moja unaweza ukaifuta. Andika jambo la kwanza, maneno yanayotamkwa kimamlaka. Maneno yanayotamkwa kimamlaka maana yake nafasi ya mtu aliyetamka maneno hayo katika ulimwengu wa roho. Tunaingia ndani tena hapa. Maneno yanayotamkwa kimamlaka. Chini yake mimi nimeandika maneno yanayotamkwa kimamlaka, maana yake nafasi ya mtu aliyetamka maneno hayo katika ulimwengu wa roho. Ametamka akiwa na nafasi ipi? Ametamka kama nani? Ametamka kwa mamlaka ipi? Akiwa na mamlaka ipi inayompa nguvu? Angalia kitabu cha Hesabu uweze kuelewa hii kitu kidogo. Wakati unamalizia kuandika utafungua Hesabu 22:6. Hesabu 22:6. Maneno yanayotamkwa kimamlaka. Maneno yanayotamkwa kimamlaka. Maana yake nafasi ya mtu aliyetamka maneno hayo katika ulimwengu wa roho. Ana nafasi gani? Huyu mtu aliyetamka hayo maneno ana nafasi gani? Na nafasi ya yule mtu na kile alichotamka kinaweza kikaamua matokeo. Sasa angalia kile kitabu cha Hesabu ili tuweze kujua huyu mtu ametamka kama nani. Hesabu sura ya 22 mstari wa 6 anasema hivi: basi njoo wewe na kusihi unilanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi, labda nitaweza kupata tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlanie hulaaniwa. Fungua mstari wa 40. Fungua mstari wa 40 hapo, mtumishi wa Bwana. Angalia ule mstari wa 40, ni muhimu kidogo hapo. Tunaanza kusogea ndani zaidi, panaweza paka kusaidia. Lazima nikufundishe kujua kushughulika na hii vita. Ni vita ambayo inatesa maisha ya watu wengi sana. Kitabu cha Hesabu hiyo sura ya 22 ule mstari wa 40 anasema, kuna maneno yanayoyazungumza, anasema Baraki akamchinja ng'ombe na kondoo akampelekea Balaamu na wale wakuu waliokuwa pamoja naye. Sasa nirudi kwenye ule mstari wa 22, nitaunganisha na huo 40, ule mstari wa 6 anasema hivi. Anasema basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi, labda nitaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlanie hulaaniwa. Hii ni vita kati ya Balaki ambaye ni mfalme wa Moabu, na wana wa Israeli wanapita mahali pa nchi yake, na ana taarifa kwamba walipopita kwenye nchi ya Waamori, hawa Israeli walikuwa na nguvu ya kuwapiga Waamori wote. Na kwa wakati ule moja ya mataifa yaliyokuwa na nguvu sana ni wa Moabu na Waamori. Na alipoona wana wa Israeli wamewakung'uta Waamori, ndani ya moyo wake akapata shida. Ukisoma ile mistari ya juu, anawaambia watu wa taifa lake, angalia taifa lile linakuja, na wanavyokuja wanakuja kama nzige, kila kilichopo mbele yao wanakiramba kama nzige anavyoramba mazao. Hawa watu watakuja kuchukua kila kitu tulicho nacho. Alipoangalia hivyo, kumbuka anayeongea ni mfalme Baraki. Mfalme Baraki, kwa mimi na wewe tungesema huyu ni mtu mkuu sana kwenye nchi. Lakini pamoja na ukuu wake, alipoona wana wa Israeli wanakuja na wana nguvu za kumshinda, hakuwa na uwezo wa kuwadhoofisha au kuwalani. Ikamlazimu atafute nani atatamka laana juu ya watu hawa. Kuna mambo mawili lazima uyaone kwenye mstari huu, yanaweza yakakusaidia sana. Jambo la kwanza, shida aliyokuwa nayo mfalme Balaki ni nguvu walizokuwa nazo wana wa Israeli. Kwa sababu walikuwa wanakuja, anasema wana nguvu za kutushinda. Kwa kinachomsumbua ni kiwango cha nguvu walichonacho, ni uwezo walionao. Unajua kuna watu wakiona uwezo ulionao ndani ya mioyo yao wanaanza kupata shida na wanaanza kutengeneza mikakati namna ya kukudhoofisha. Kwa hiyo alichokuwa anakitafuta Balaki, anasema hawa jamaa wanakuja, rudisha katika ule mstari wetu wa 6. Anasema hawa jamaa wanaokuja wana nguvu za kutushinda. Maana yake wana vipawa vizuri, wana karama nzuri, wana elimu nzuri, wana uchumi mzuri. Kinachomsumbua ni kwamba hawa watu wana elimu nzuri bwana, wakija kuwekwa hapa halmashauri si tutashushwa cheo, watapandishwa wao. Wakija kuimba praise sisi mic tutaanza kuminyiwa, watapewa wao. Kinachowasumbua ni nini? Ubora alionao Israeli unampa shida mfalme Balaki. Na hii ni kawaida kabisa. Na ndio maana mara nyingi sana huwa napenda kusema kila mtu angependa ufanikiwe, lakini hakuna mtu anayependa ufanikiwe kumzidi. Na ndio maana kuna utulivu mkubwa sana ukiwa umefanikiwa ukakaa na mtu ambaye hajafanikiwa, anakuheshimu. Mkiringana ukamuinua inua, mkaringana, kuna kaheshima kapo. Ukimzidi anaanza kupata shida. Ulikuwa unamwambia ni shauri hiki, saizi hakupi ushauri, anakuambia niko busy kidogo, sijui nini nini. Imempa shida. Yeye amekukaribisha mjini, anasema huyu tumemkaribisha mjini sisi, huyu tumemkaribisha mjini. Watu wengi sana huwa wanapata shida pale ambapo umeanza kuwa bora, wanaanza kutafuta mikakati. Na moja ya kitu alichokuwa anakitafuta Baraki, ambacho ni kitu cha pili, njoo utulaanie hawa watu ili tuweze kuwashinda. Manake kazi mojawapo ya laana ni kuwadhoofisha. Njoo uwadhoofishe. Ukiweza kuwadhoofisha sisi tutawakung'uta. Sasa angalia kudhoofishwa kulikuwa kunafanyikaje? Ni maneno. Alitakiwa atamke maneno, kwa sababu Biblia imesema unayembariki anabarikiwa, unayemlani analaaniwa. Kwa hiyo si kila mtu anaweza kutamka maneno yakaharibu maisha yako, lakini mtu mwenye nafasi kwenye ulimwengu wa roho akitamka maneno, chunga sana uyafanyie kazi. Mfalme angetamka kisingetokea chochote. Hakuweza kutamka. Alikuwa na sadaka lakini hakuwa na maneno ya kulani. Alikuwa na kila kitu ila hakuwa na maneno ya kulani. Kuna watu wana nafasi kwenye ulimwengu wa roho, akikwambia tutaona, don't take it easy, usichukulie kawaida. Hajakwambia yeye. Kuna mtu anakwambia unajifanya mjuaji, tutaona kama utakaa hapa kama tutaona. Amemaliza. Sio kila mtu akikutishia hivyo uogope. Lakini kama huyo mtu, nitakufundisha jambo la tatu huku Mungu akinipa neema. Lazima mbingu zikusaidie kujua hali ya kiroho ya huyo mtu ikoje. Usichukulie tu upande wa shetani, chukulia na upande pia wa nuru. Huyu mtu ni nani? Kama ni mchungaji huyu mtu, ujue maneno anayotamka sio yeye, ni nafasi ya kichungaji inaongea. Kwa kilichomketisha kwenye ile nafasi ndicho kitakachokushughulikia kwenye neno tutaona. Kuna watu hawawezi nielewa mapema, ngoja niongee hivi na kusaidia. Umewahi kufikiri mama yako? Mama yako anaweza kuwa mama yako lakini akawa mchawi, si ndio? Na ukiwa umeokoka hakuna kitu kinakwaza kama umeokoka halafu mama yako ni mchawi.
Na asilimia kubwa ya warokore hawajui kutembea na wazazi wao walio wachawi, wakati wenyewe wana neema ya wokovu kiroho. Pamoja na mama ni mchawi, kinywa cha mama kina baraka ambazo Mungu hana. Sentensi ngumu sana. Sentensi ngumu sana. Tumbo la huyo mama aliye mchawi na mlevi ndio tumbo ulilotoka. Baraka za mama yako mchungaji hana, hata akakope hana. Mchungaji ni mzazi wa kiroho, ana baraka za kikuhani. Mama ni mzazi, ana baraka za uzazi. Biblia inasema mheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi, na ndivyo utakavyostawi. Kwa kuna baraka ambazo huyu huyu mama ambaye ni mchawi amezibeba. Sasa angalia, isikusumbue juu ya uchawi wa mama yako, ikusumbue nafasi ya ulimwengu wa roho ya mama yako. Ndio maana unaweza ukawa umeokoka, lakini Mungu akakupa hekima ya kuishi na mama yako. Angekuwa sio mama yako na uchawi wake, ungempiga teke aishi na maisha yake. Lakini ni mama aliyekuzaa, pamoja na uchawi alionao, kuna baraka bado amezibeba ambazo mtu mwingine hana. Huyu ni mamako. Sikiliza, huyu ni mchungaji wako. Anaweza kuwa na udhaifu mwingi sana, lakini kwa sababu ya nafasi ya kichungaji ana baraka ambazo mtu mwingine hana. Kwa ni muhimu uweze kujua kuna maneno yanatamkwa kimamlaka. Kimamlaka maana yake nafasi alionayo mtu kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana mtoto akishapewa maiki kwenye madhabahu, kile atakachokitamka huyu mtoto hatumwangalii yeye, tunaiangalia madhabahu iliyompa. Ndio maana kama una uhakika naye usimpe madhabahu, kwa sababu chochote kinachozungumzwa kwenye madhabahu, Mungu wa hiyo madhabahu atakifuatilia. Kwa hiyo kama haumuamini, usifikiri tunakuja kwenye madhabahu hapa kwa sababu ni urafiki. Usifikiri tunaposema tunashukuru kwa kutualika. Hii tafsiri ya mimi kusimama hapa, maana yake mchungaji amenipima, amenichunguza, ameniamini. Nikikosea mimi, amekosea mchungaji. Nikifanya vizuri mimi, amefanya mchungaji. Lakini bahati mbaya sana, nikikosea analaumiwa mchungaji, nikifanya vizuri sadaka mnaleta kwangu. Hii ni swala tu hamlijui la kiroho. Nikifanya vibaya hapa, askofu anadili na baba mchungaji. Nikifanya vizuri hapa, utukufu unarudi kwa Bwana, lakini pongezi anapewa baba mchungaji. Umetuletea mwalimu jembe sana. Kwa kweli huyu mwalimu umrudishe tena. Kitu gani kinachozungumzwa hapo? Ni nafasi ya ulimwengu wa roho wa yule aliyepewa madhabahu, kile anachotamka. Ametamka nini juu ya maisha ya waumini? Akitamka baraka, waumini wanasikia kutiwa moyo, wanatiwa nguvu, wanaendelea mbele. Akija kukejeli waumini, wanasikia kuvunjwa moyo, wanakata tamaa, wanasema bora tusiwe na semina. Lazima uweze kujua nafasi ya mtu kwenye ulimwengu wa roho inaweza kuamua madhara chanya au hasi ya kile kinachotamkwa. Na hii sasa inaanza kukusaidia tunakoenda. Mauti na uzima viko kwenye uwezo wa ulimi. Unasema mbona mtheolojia alitamka kikatokea na mimi nilitamka akikutokea? Shida sio kutamka, shida ni uwezo uliopo kwenye ulimi. Mauti na uzima havipo kwenye ulimi, vipo kwenye uwezo wa ulimi. Kama ulimi una kiwango cha 10%, vitatokea kwa 10%. Kama ulimi una kiwango cha 100%, vitatokea kwa 100%. Ingekuwa tu kila anayeongea vinatokea, tungejitabiria sana aise. Lakini sasa tunaongeaga havitokei. Sio kwa sababu havitokei, hali ya kiroho kwenye vinywa vyetu iko down. Kwa tunachoongea hata shetani ati toka pepo, pepo linakwambia Paulo namjua na Yesu namjua, nyie ni wakina nani? Wote walitamka hivyo hivyo, lakini matokeo yalikuwa tofauti kwa sababu ya uwezo uliopo kwenye ulimi, mamlaka alionayo yule anayetamka. Kwa tunapozungumza juu ya mamlaka ya anayetamka, tunazungumza uwezo uliopo kwenye ulimi kutokana na nafasi ya yule mtu alionayo. Ndio maana nachotaka kukufundisha hapa, usidharau maneno. Hata katoto kakikwambia yale maneno yakikusumbua mara moja mara mbili, kimbia madhabahuni. Hata kama hujui kuomba, toka ofisini, kimbilia madhabahuni saa 7, weka sadaka, mwambie Bwana, kuna maneno mabaya nimetamkiwa, hii sadaka ikanipiganie. Miaka michache imepita, nilimhudumia binti mmoja, alikuwa anaingia kidato cha 4. Ni binti ambaye alikuwa anafanya vizuri, ni genius, ni genius. Kila mtihani yeye ni A. Yeye ni kitu cha kawaida, akipata B analia. Wewe ukipata M na wewe ukipata D ndio unalia. Yeye akipata B analia. Amesoma. Baada ya muda fulani akaja binti mmoja mwenzake shuleni.
Akamwambia, alikuwa anaitwa Ana. Ana, naomba kitu fulani. Akamwomba. Ana akamwambia, sikupi, sitakupa. Yule binti akamshika kichwani, mwanafunzi mwenzake kama utani. Akamwambia, Ana, unajifanyaga una akili sana, tutaona. Binti amemaliza. Ana, unajifanyaga una akili sana, tutafanyaje? Tutaona. Baada ya muda mfupi, mmoja ya watoto walioatendi kwenye darasa lao hospitali ni Ana. Alianza kuugua mara kwa mara, performance ikaanza kushuka. Anaugua, anaugua, anaugua. Sitakutaja mkoa na hospitali, ungeweza kushangaa tu. Hadi madaktari wakamwambia, wewe binti una kitu gani? Siku moja tukiwa na mkutano mahali fulani, mama yake akasikia nikihubiri, akanitafuta. Aliponitafuta nikawapa appointment ya kuonana nao. Nilipoanza kumhudumia Ana, alikuja mama ni mwalimu na baba yake ni engineer, wakaja. Nilipoanza kumhudumia Ana, mapepo yakalipuka. Wazazi wakashtuka, wakasema Ana hajawahi kuona mapepo. Mapepo yaliposhtuka, usikasirike tukisema bibi, hata mimi nina bibi. Bibi wa yule mtoto aliyemtamkia shule akaanza kuongea. Akasema ni mimi niliyefanya hivi. Huyu mtoto wenu si anajifanya anajua sana, anajifanya yeye darasani ndio kichwa kuliko mtu yoyote, na nitaendelea kumtesa hivi wala hatafanikiwa. Yule mtoto alimwambia tutaona. Kilicholipuka ni bibi wa yule mtoto ambaye wanafanya kazi uchawi, bibi na mjukuu wake, na mjukuu yuko form 4. Tutaona. Zile roho zikaanza kufuatilia. Asikumzuia kusoma, zilimpa magonjwa. Obviously ukiugua huwezi kusoma vizuri. Usiposoma vizuri huwezi kuperform vizuri. Tukaanza kuomba. Tukaanza kuomba. Ashukuriwe Mungu akamfungua Ana. Ninakusemesha, Ana alitakiwa kuanza kusoma chuo kikuu mwaka jana. Wazazi wake waliahirisha kwa sababu walitamani asome nje. Kwa hiyo waka postpone, wakaomba waweze kupata sponsorship, na mwaka jana hawakupata sponsorship kwa sababu walipata sponsorship ya Misri, na wazazi walipochunguza hawakuwa na amani mtoto kusoma Misri. Kwa hiyo wameendelea kuomba sponsorship ili mtoto aweze kusoma mwaka huu, aweze kusoma nje. Lakini umewahi kufikiri huyu mtoto ambaye ni genius alitamkiwa tu maneno? Wazazi wanasema, mwalimu, tumeingia gharama nyingi sana kwa ajili ya kumsaidia Ana. Tumekuwa hospitali kila siku, kila wiki mtoto ana attend hospitali. Mtoto hana raha, hawezi tena kusoma. Akisikia kusoma, kishika tu daftari anaumwa. Sentensi na neno lilikuwa tutaona. Kisikusumbue, ametamka mwanafunzi mwenzake. Aliyetamka anafanya kazi ya uchawi, ana nafasi kwenye kikosi cha wachawi. Kwa hiyo alichotamka kitafuatiliwa na roho za kichawi ili kuweza kuzuia hapa. Ingekuwa nyepesi kama Ana angekuwa kwenye semina hii na wazazi wake wangekuwa kwenye semina hii. Pale alipomwambia tutaona, Ana na yeye angemwambia kama Mungu aishivyo utamuona Kristo ndani yangu. Ninafuta kila ulichonacho ndani ya moyo wako. Kwa nini? Tunakoelekea lazima ujue vinywa vyao vinaweza kunena maneno mazuri, lakini ndani ya mioyo yao kuna hila. Neno tutaona lilikuwa limebeba hila, na kwenye ulimi wa yule binti kulikuwa na madhara. Ana asifanye vizuri, Ana asifanye popote. Kuna watu tuko hapa tumeambiwa tutaona. Ashukuriwe Yesu, ndio Januari watamuona Yesu ndani ya mioyo yetu. Wanasubiri kuona tumekwama, wanasubiri kuona hatusogei, na wamemaanisha, maana miungu yao imeanza kutufuatilia ili waumbe lile neno lililotamkwa. Asante kwamba chochote wanachofikiri kukiumba hakitaumbika katika jina la Yesu. Kwa ni muhimu uweze kujua kitu cha namna hii kinaweza kukusaidia. Jambo la pili, nguvu ya kimamlaka iliyopo kwenye kinywa ndiyo inayoachilia uwezo katika ulimi. Nguvu ya kimamlaka iliyopo kwenye kinywa ndiyo inayoachilia uwezo katika ulimi na kugeuza au kuufanya ulimi na maneno kuwa silaha. Nguvu iliyopo ya kimamlaka iliyopo kwenye kinywa, nguvu ya kimamlaka iliyopo kwenye kinywa ndiyo inayoachia uwezo katika ulimi na kugeuza au kufanya ulimi na maneno kuwa silaha ya kiroho.
Ni muhimu uweze kujua hicho kitu nimekusemesha hapa. Ngoja nikupitishe kwa sekunde chache kidogo, kwa sekunde chache. Alafu kesho Mungu ataanza kutusaidia uweze kuona namna ambavyo ulimi unaweza kuwa silaha, ili uweze kuona vitu vilivyobebwa kwenye ulimi na namna ya kushughulika navyo. Angalia kitabu cha Mithali 18:21, tuko mwishoni hapo. Mithali 18:21, uweze kuona kitu kitakusaidia kidogo hapa. Nimekuwa naisema lakini tuisome iweze kukusaidia. Mithali sura ya 18 mstari ule wa 21, utaona neno la Bwana linasema hivi. Mithali 18:21. Mithali 18:21. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Mauti na uzima vipo katika uwezo wa ulimi. Kama Biblia ni ya kwako, pigia mstari lile neno uwezo. Alafu anasema nao waupendao watakula matunda yake. Maana yake chochote kitakachotoka kwenye ulimi ndio matunda ya hicho kilichotoka kwenye ulimi. Kwa hiyo uwezo uliopo kwenye ulimi wako utatoa matokeo ya kile kitakachotoka kwenye ulimi wako. Sasa angalia mifano kama miwili tu hapa tumalizie. Mfano wa kwanza nataka tuunganishe Samueli wa pili mstari wa 20, sura ya 23. Samueli wa pili sura ya 23 na ule mstari wa pili. Samueli wa pili 23:2. Samueli wa pili sura ya 23 mstari wa pili. Nataka tuweze kuona hili jambo. Samueli wa pili sura ya 23. Tuko mwishoni. Samueli wa pili sura ya 23. Samueli wa pili sura ya 23. Ule mstari wa pili anasema hivi: Roho ya Bwana ilinena ndani yangu na neno lake likawa ulimini mwangu. Roho ya Bwana ilinena ndani yangu na neno la Bwana likawa ulimini mwangu. Nataka ushike vitu vikubwa viwili. Kitu cha kwanza anasema roho ya Bwana imenena ndani yangu. Alafu kitu cha pili anasema neno la Bwana liko kwenye ulimi wangu. Angalia kitabu cha Ayubu, muendelezo wa hiki ambacho nimesoma hapa. Ayubu sura ya 33 mstari wa pili. Ayubu 33:2 anasema hivi. Ayubu 33 na ule mstari wa pili. Ayubu 33 na ule mstari wa pili. Ayubu 33 na ule mstari wa pili anasema hivi: Tazama basi, nimefunua kinywa changu, ulimi wangu umenena kinywani mwangu. Tazama basi, nimefunua kinywa changu, ulimi wangu umenena kinywa changu, umenena kinywani mwangu. Ukichukua ule mstari niliyokusomea ukaunganisha na huu, kuna kitu unakipata. Ule mstari kwenye Samueli wa pili anasema hivi: Roho ya Bwana imenena ndani yangu na neno la Bwana liko kwenye ulimi. Alafu huyo ambaye anasema neno la Bwana liko kwenye ulimi wake amefunua kinywa chake na ulimi wake umenena. Kwa hiyo kilichotangulia ndani ya kinywa chake ni roho ya Bwana. Roho ya Bwana ikaachilia maneno kwenye ulimi wake, kisha yeye akafungua kinywa akanena. Nguvu itakayotoka kwenye huo ulimi sio ya huyo mtu, ni ile roho iliyo kwenye kinywa chake. Haya, nielewa. Biblia inasema roho ya Bwana imenena ndani yangu na neno la Bwana liko kwenye ulimi wangu. Nimefunua kinywa changu nami nimenena kwa kinywa changu. Kama roho ya Bwana iko ndani yangu na neno la Bwana liko kwenye ulimi wangu, nitakapofunua kinywa changu na kunena, uwe na uhakika nguvu itakayotoka ndani yangu sio ya kwangu, ni nguvu ya ile roho iliyoko kwenye kinywa changu. Na upande wa ufalme wa giza hivyo hivyo, kama kuna madhabahu ya miungu ndani ya nafsi ya mtu na roho ya miungu inafanya kazi kwenye ulimi wake, yale maneno anayotamka hayawezi kuwa baraka hata siku moja, yatakuwa laana siku zote. Ndio maana kuna watu vinywa vyao vimejaa laana tu, kuna watu vinywa vyao vimejaa maumivu tu, kuna watu vinywa vyao vimejaa masengenyo tu. Lakini asante Yesu, kuna watu vinywa vyao vimejaa baraka. Lakini kinachoniumiza, wale ambao vinywa vyao vimejaa baraka hawafunui vinywa vyao kubariki maisha ya watu. Unamwambia mtoto paka we. Wako wapi wazazi wachache ambao mtoto hata akikosea bado unaweza kumwambia mwanangu, na kuchapa fimbo hizi mbili, nataka ufanye vizuri, wewe ni genius, wewe ni daktari wa baadaye, wewe ni askofu wa baadaye. Lakini mtoto atakula fimbo mbili na bado anaambiwa paka we, nenda kaoge.
Mama anatamka paka, hajui roho ya paka tafsiri yake ni nini. Mtoto anakuwa ana kiburi. Mungu anasema kiburi umekitoa wapi? Alipokuwa mdogo unamwambia paka we, paka we, paka we, paka we. Yale maneno yanaumbika kwa sababu ulimi wako una nguvu. Lazima uweze kujua uwezo wa ulimi ndio ulio ndani ya ulimi, ndio unaofanya ulimi uwe silaha. Sasa tumalizie, tutaendelea kesho hapo. Vita ya Daudi na Goliati wanapigana kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17, hatutasoma. Angalia kabla movie ya vita haijaanza kilichotokea. Daudi akasimama, Goliati akaja. Goliati alipomuona Daudi, Biblia inasema akaangalia kulia na kushoto, hakuona mtu. Akamuona Daudi ni kijana mdogo alafu mwekundu. Biblia inasema akamdharau. Alipomdharau, maneno yanayoendelea, Daudi, Goliati akamlani Daudi kwa miungu yake. Cha kwanza amemdharau. Kwa nini? Goliati ni mtu wa vita miaka yote. Umbo lake na umri wake umekaa kivita. Daudi ni kayanki fulani hivi kadogodogo tu alafu kekundu. Unajua ni dharau kumwambia mtoto wa kiume alafu we ni mzuri. Kasome pale amwambia tena ni mzuri alafu mwekundu. Alipomdharau kwa miungu yake, Daudi na yeye alipofika muda wa zamu yake akamwambia, wewe bwana mkubwa, umenijia kwa mapanga na marungu na mafumo, lakini mimi ninakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Alafu alipomaliza kumwambia hivyo, akamwambia, siku ya leo Bwana atakukata kichwa kwa mikono yangu. Vita hii ni ya Bwana, sio yangu. Na mataifa watajua ya kwamba huyu ndiye Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Mwalimu, unasema kitu gani? Hii vita haikupiganwa kwa jinsi ya mwili kama unavyofikiri. Hawa jamaa wamemaliza vita kwenye maneno. Goliati pamoja na uwezo wake wote, lakini alianza kumlani Daudi kwa miungu yake. Kumlani Daudi kwa miungu yake maana yake miungu ipigane na Daudi, miungu imdhoofishe Daudi. Daudi alipoona Goliati ameuza vita kwa miungu, Daudi naye akauza vita kwa Mungu aliye hai. Kwamba ndugu nisikie, umenirani kwa miungu yako na mimi nakurani kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Ilipofika muda wa kuchukua vifaa, Daudi alichukua katika mawe matano, akachukua jiwe moja, akavuta kwenye kombeo jiwe moja. Daudi anajua Goliati amevaa mavazi yote ya chuma, lakini kuna eneo lina kauwazi, jiwe likaenda moja kwa moja. Mimi nakwambia lile jiwe alikurushwa na Daudi, Mungu alilichukua mwenyewe akalipeleka mpaka kwenye ile wigo, akapiga pale moja kwa moja, kwa sababu ile vita sio Daudi wala Goliati, ni Mungu wa Wafilisti anapigana na Mungu wa Israeli, na kila Mungu anatafuta utukufu. Kuna watu ambao kabla hawajafanya vitu mwilini wanamaliza vita kwenye maneno, na wewe lazima ujue kushughulika. Kabla hatujafungua duka tunaanza na madhabahu, tunamaliza vita kwenye maombi, tunamaliza vita kwenye sadaka, tunatamka maneno, badala ya rana ikawe baraka, badala ya giza ikawe nuru, pasipo na njia pakawe na njia. Ukituona tumeanza hatua, sio ndio tunaanza, tumeishamaliza hatua ndipo tunaanza kutembea. Ukituona tunachukua hatua, usifikiri ndio tunaanza, tumeshamaliza hatua za rohoni, tunaanza mwilini. Ndio maana watainua silaha zote, hazitafanikiwa. Ulimi wao utainuka, hautafanikiwa. Tumepewa kurithi, na urithi tuliopewa ni kushinda vita. Sisi ni washindi. Hakuna neno lolote litakaloinuka na kuzuia hatua zako. Ninakuombea kwa jina la Yesu, kila maneno ya laana yaliyotamkwa juu yako tunayafuta kwa damu ya mwana kondoo. Kila maneno ya mikosi yaliyotamkwa juu yako tunayafuta kwa damu ya mwana kondoo. Walitamka hadharani, walitamka sirini, tunafuta kwa damu ya mwana kondoo. Unaweza ukasimama pamoja nami ukamwambia Bwana, ninafuta hayo maneno. Ukiwa umeshika na sadaka yako, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ngaa kwa dakika chache, ngaa kwa sekunde chache. Rapo koria basaka. Jesus. Watu wa praise, msogee hapa. Usikae kimya, shika sadaka yako mtu wa Bwana. Tuko mwishoni kabisa. Tunakuahidi kwamba tutakuwa na mfululizo wa maombi, na Mungu akusaidie kuhakikisha unaandika malengo yako na mipango yako. Nitaweka utaratibu hapa Nafikiri kuanzia kesho kutwa tutakuwa tuna muda wa kuleta hili boksi hapa na kuanza kuliombea na kuliombea. Kwa hiyo endelea kuandika mipango yako na maono yako. Usiende kama mtu asiyejua Mungu wake, usiende kama mtu asiye na uelekeo. Kwa hakikisha unaandika maono yako, mipango yako, iandike vizuri kwa ajenda ya mwaka huu, na tutakuwa na muda wa kuiombea na tutakuwa na muda pia wa kuachilia sadaka kwa ajili ya kile ambacho umekiandika hapa. Inua mikono yako juu. Hebu sema, Bwana Yesu, asante kwa neno lako unaloliachilia masikioni mwangu, neno linaloumba imani ya kushinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu wewe Mungu uko pamoja nami. Nimemwona Goliati akimlaani Daudi, na nimekuona Bwana ukimficha Daudi dhidi ya laana za Goliati. Kila laana iliyoachiliwa kwa vinywa vyao, kwa ulimi wao, juu ya maisha yangu, juu ya watoto wangu, juu ya familia yangu, siku hii ya leo ninaomba Bwana unifiche, unifiche mbawani mwako, kila ubaya, kila silaha isinipate kwa jina la Yesu. Maneno yoyote yaliyojeruhi moyo wangu na ndani yangu nasikia kuchoka, nasikia kuchoka, siku ya leo ninausemesha moyo wangu, usiname tena, usiname tena, kwa kuwa Bwana amenipa uwezo wa kutengua kila mabaya yaliyoumiza moyo wangu yawe baraka ya kuinua maisha yangu. Natangaza tena kila maneno yaliyojeruhi moyo wangu siku ya leo ninaondoa hayo maangamivu, hayo maumivu yaliyoambatana na roho za magonjwa, roho za umaskini, roho za kukosa kibali, roho za kuachwa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila neno lililoumba jeraha ninaligeuza likawe msaada, likawe nguvu ndani yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nyanyua mikono tena, nyanyua mikono tena. Manda raboseke yemanta. Ninakuahidi tutapata muda mwingi sana wa kuomba, kwa usipate shida, hasa nikishamaliza kujenga msingi kuanzia kesho. Kesho kutwa tutakuwa na muda mwingi sana, na kesho kuna jambo jipya ambalo natamani tuliachilie hapa. Ninasikia kwenye ulimwengu wa roho mbingu zinanisemesha. Kuna mtu ambaye kuna mapepo yanakufuatilia, kuna miungu inakufuatilia, na hizo roho zinasema huyu ni wa kwetu, ameandikwa kwenye daftari la ukoo, ameandikwa kwenye daftari la miungu yetu. Hizo roho zinasema huyu ni wa kwetu, huyu ni wa kwetu. Alitamkiwa hayo maneno na tunayafuatilia ili tuyaumbe. Damu ya Yesu ambayo imemwagika pale msalabani ikafute kila walichoandika juu ya maisha yako. Sasa wameandika jina lako, wameandika majina ya watoto wako, wameandika hali ya uchumi wako, wameandika hali yako ya kiroho kwa vinywa vyao, kwa ulimi wao. Katika ulimwengu wa roho tunaituma damu ya Yesu Kristo, ile damu ambayo imemwagika msalabani, ikapigane upande wako, ikapigane kinyume na hayo maneno. Acha iende damu ya Yesu, maana imeandikwa katika Waebrania 12, na damu ya mwana kondoo, damu ya kuhani mkuu, damu ya Yesu Kristo inenayo mema, inenayo mema kuliko ile ya Habili. Ninaituma damu ya Yesu ikakunenee mema kwenye kila madhabahu ulionenewa ubaya, kwenye kila madhabahu ulionenewa ubaya. Hiyo sauti ya ubaya inanyimwa nguvu na sauti ya wema inainuliwa juu. Hayo maneno mabaya yanagandamizwa chini na maneno ya wema yanainuliwa juu. Acha neno la Kristo, acha maneno ya damu ya Yesu Kristo yawe na nguvu juu ya kila maneno mabaya, juu ya kila urithi mbaya ulioachiliwa kwenye maisha yako, katika jina la Yesu. Tunazibariki sadaka hizi ambazo tunazitoa leo. Ni siku yetu ya sadaka ya malimbuko, siku ya kwanza ya wiki ya pili. E Bwana, katika muda na msimu ambao umenipa kusimama, ninaomba upokee sadaka, sadaka ya huyu mama, sadaka ya huyu baba, sadaka ya huyu kaka, sadaka ya hii familia. Pokea hii sadaka Bwana. Sadaka hii inaambatana na maneno ya kuinua familia ambazo zimeinama Bwana, ya kuinua mioyo ambayo imeinama Bwana, Ya kuinua uchumi ambao umeinama Bwana. Tunaomba Mungu kasikie sauti ya watumishi wako kwa njia ya sadaka hii Bwana. Pokea sadaka hii. Maisha ya huyu mama hayatakuwa kama mwaka uliopita. Maisha ya huyu dada hayatakuwa kama mwaka uliopita. Ninatangaza kwa njia ya hii sadaka, kwa njia ya hii sadaka, geuza uteka ulioko juu yake, geuza mateso yaliyoko juu yake, ondoa uchungu ulioko juu yake. Pokea Bwana, pokea hiyo sadaka, pokea hiyo sadaka, pokea hiyo sadaka, pokea hiyo sadaka. Wanakutolea watoto wako kwa moyo wa kupenda, wanakutolea watoto wako ili kuhakikisha ya kwamba semina hii haikwami. Pokea hii sadaka, pokea hii sadaka. Tembelea familia yake, tembelea uchumi wake, tembelea ndoa yake, tembelea utumishi wake kwa njia ya hii sadaka Bwana, ukamuinue, ukamtetee, ukarudishe tena hali ya ibada iliyopotea ndani yao kwa damu ya Yesu. Karamosekayanda rikikindiribasaka. Hebu endelea kuomba, na wakati unaomba unapita unatoa sadaka, unarudi kwenye kiti chako ukiwa unaomba. Endelea kuomba, unakuja unatoa sadaka. Ukisikia mzigo umeisha, njoo utoe sadaka, halafu utarudi kwenye kiti chako. Njoo utoe sadaka huku unaomba, na utarudi kwenye kiti chako huku unaomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Sijui unatamani kufika umbali gani, lakini mwambie Bwana ya kwamba nitafika huo umbali. Hakuna kitakachonizuia, wala sio maneno havitanizuia e Bwana, wala sio vinywa vya watesi havitanizuia e Bwana. Endelea kuomba mtu wa Bwana, endelea, usinyamaze kimya, endelea, usinyamaze kimya. Umejaliwa kunena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Endelea, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea, usichoke, endelea, usichoke, endelea, usichoke, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea, endelea. Unatoa sadaka huku unaomba na unarudi kwenye kiti chako, unaendelea kuomba, unaendelea kuomba. Usikae kimya, usikae kimya. Tamka, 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 tamka. Kuna nguvu ya Mungu inapita kupitia hiyo sadaka, kupitia hiyo sadaka kuja kwenye ulimi wako. Tabiria mema hii wiki, tabiria mema huu mwezi, tabiria mema huu mwaka. Mbingu zinakusubiria wewe uongee. Una hiyo mamlaka Yesu amekupa. Endelea, endelea.
Jalia na jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Usiwe mwaka wa machozi, usiwe mwaka wa maumivu. Hakuna kitakachokuzuia.
Asante
Chochote walichokunenea hakitafanikiwa, hakitafanikiwa, hakitafanikiwa.
Baba kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Bariki, tulinde, tunze Bwana Yesu.
Korobosaka.
Asante Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni. Asante kwa kuwa ni mwema na mwaminifu na wa haki. Na watoto wako wanakuja madhabahuni pako Bwana kusema asante na kushukuru Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni. Baba wa rehema, Bwana wetu, tunakuja mikononi mwako Yesu Kristo wakati huu Bwana, nakusihi na watoto wako watakapoondoka mahali hapa Yesu Kristo, uwatangulie, wabarikie, waonekanie, usimwache hata mmoja, usimpungukie, ukawajalie neema na baraka Bwana. Yote yatendeke kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante hata kwa ajili ya mtumishi wako ambaye umemtumia katika madhabahu hii Bwana siku ya leo. Baba, jidhihirishe katikati yake, na muombea na muweka mikononi mwako. Kabariki na familia yake, ukabariki na ndugu zake, ukalibariki na kanisa lake. Bwana, nakusihi utulinde sisi watoto wako, utupe nguvu na uwezo na mamlaka yatokayo kwako, maana wewe ni Mungu pekee, hakuna Mungu mwingine isipokuwa ni wewe. Neema yako Yesu yatosha. Mkono wako Bwana utakuwa pamoja nasi. Sifa na utukufu na kurudishia Yesu. Wataondoka mahali hapa kila mmoja kuelekea kwenye nyumba yake. Mungu kawabarikia, kaonekanie. Nami nawawekea ulinzi kila mahali, kila eneo. Watakapotawanika mahali hapa Yesu, tembea pamoja nao. Uso wako Bwana uende pamoja nao. Uso wako Bwana utembee pamoja nao. Na malaika wako Bwana wawe pamoja nao. Ukawazingire mbele na nyuma, kushoto na kulia, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Bwana Yesu. Asante kwa waimbaji, asante kwa wazee wa kanisa, asante kwa waombaji, asante kwa Wakristo wote, maana wewe ni Mungu pekee, hakuna Mungu mwingine isipokuwa ni wewe. Bwana, sifa na utukufu ni zako Yesu. Tunaamini umesikia maombi yetu haya, nawe Baba utatenda sasa na mapenzi yako. Ni katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na kabla tujapokea baraka, basi baada ya kumaliza mahali hapa, waimbaji wote, wazee wa kanisa na waombaji wote, tukutane mahali hapa tumshukuru Mungu wetu, tuendelee kumuomba Mungu wetu katika roho na kweli. Waimbaji wote, wazee wa kanisa.